الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa napenda kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na sote atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye Allah ni muweza juu ya kila kitu. Inna mawdu'a khutbatina al-yawma inwanuha yaqul, au inna mawdu'a muhadaratina wa darsina al-yawma عنوانها يقول: هذه الأعضاء ستأتي لتفضحك يوم القيامة. Anwani ya muhadhara wetu wa leo, anwani ya darsa yetu ya leo, kiuhakika kabisa ni anwani nzito, na kwa uzito wake namuomba Allah aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo aniwafikishe, anipe wepesi wa hali ya juu niweze kuifikisha kwenu, itoke katika moyo wangu iende kukita katika nyoyo zenu, na hatimaye muhadhara huu unifae mimi na uwafae nyote Waislamu. Tuseme amin. Anwani, ndugu zangu, husema hivi: viungo hivi vitakuja kukuumbua siku ya Kiyama. Wa ala janahi sur'a Ismahu li an antaqila bihadaratikum min huna min masjidi Qiblatain ila sahati almahshari ila yaumi alqiyama. Na nataka kwa taufiki ya Allah haraka iwezekanavyo, kwa ruhusa yenu, mimi na nyinyi tuhame, mimi na nyinyi tusafiri, tusafiri kifikra, tusafiri kimawazo, tutoke hapa Masjid Qiblatain twende moja kwa moja katika saha, uwanja wa Kiyama, ambapo mimi na wewe kwa pamoja tupate kuona, tupate kusikia, tupate kushuhudia jinsi gani au namna gani mahakama kuu ya Allah, mahakama kuu iliyopo mbinguni, namna gani itakavyotumia mashahidi mbalimbali, ushahidi mbalimbali katika kumhukumu mwanadamu. Subhanallah. Hapa duniani pana mahakama tena mbalimbali. Pana mahakama ya mwanzo, pana mahakama ya wilaya, pana mahakama kuu na pana mahakama ya rufaa. Na kwa mujibu wa hawa watu wa kidunia wanatuambia ya kuwa mahakama ya rufaa ndiyo ya mwisho, si ndivyo ndugu zangu? Sasa wanawachuoni wanasema hunaka mahkamatun tusamma almahkama alilahiyya aladila fi samai sabia. Kuna mahakama ya Allah, sifa yake kuu ni mahakama yenye kutenda uadilifu kwa asilimia zote. Mahakama ya Allah jalla fi ula, hakimu ni mmoja tu. Mahakama ya mwanzo pana hakimu moja, mahakama ya wilaya pana hakimu moja, mahakama kuu pana hakimu moja, mahakama ya rufaa pana hakimu moja. Tena kwa lugha ya msisitizo, mahakama za chini wanaitwa mahakimu na mahakama za juu wanaitwa majaji. Allahu akbar, si ndivyo ndugu zangu? Sasa mahakama kuu ya Allah, mahakama iliyojaa uadilifu wa hali ya juu, hakimu ni mmoja tu. Hebu sikilizeni hakimu anavyojisifia na anavyojigamba. Katika Suratu Tini anasemaje hakimu? Hakimu anasema alaysa Allahu biahkamil hakimin, alaysa Allahu biahkamil hakimin, hivi hakuwa Allah hakimu bora kuliko mahakimu wote? Akasema tena katika sura nyingine, afa hukma aljahiliyati yabghun waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Hivi hukumu za kijahilia ndio wao wanazipenda? Waman ahsanu min Allahi hukma, na ni nani basi mwenye hukumu nzuri kuliko Allah? Ni nani hakimu bora kuliko Allah? Yupo hakimu bora zaidi ya Allah kuliko Allah? Yupo. Alaysa Allahu biahkamil alhakimin. Sasa mahakama hii ya mbinguni, mahakama ya Allah, hakimu ni Allah peke yake. Mahakama kuu ya Allah inayoitwa almahkama alilahiyya aladila, mahakama ya Allah iliyojaa uadilifu wa hali ya juu. Mahakama hii ndugu zangu haina wazee wa baraza. Mnajua wazee wa baraza? Haina wazee wa baraza.
Mahakama haihitaji mpelelezi kutoka jeshi la polisi aje atoe ushahidi. Mahakama haihitaji ushahidi huu tuliouzoea. Mahakama kuu ya Allah pana mashahidi wengi, pana ushahidi mwingi, tena ushahidi wa aina yake. Mimi leo nitaishi nanyi ushahidi au mashahidi wa aina nne watakaokuja kutoa ushahidi dhidi yako, dhidi yangu, ewe mwanadamu. Mshairi aliisifia mahakama kuu ya Allah akasema, idha jara al-amiru wa hajibahu wa qadi al-ardi asrafa fil qada fawailun thumma wailun thumma wailun liqadi al-ardi min qadi as-samaa. Allahu akbar! Sikiliza maneno yaliyokwenda shule, maneno ya mwana wa chuoni mwenye yakini juu ya Allah, mwenye kuamini ya kuwa hakimu peke yake ni Allah subhanahu wa ta'ala, waliobakia duniani ni wababaishaji tu. Anasema idha jara al-amiru wa hajibahu, kiongozi mtawala wa duniani akifanya dhulma, yeye na walinzi wake na mabodyguard wake. Wa qadi al-ardi asrafa fil qada, na mahakimu wa ardhini watakapofanya fujo katika kutoa hukumu, watakapofanya dhulma katika kutoa hukumu, fawailun, basi ole wake, thumma wailun, basi kisha ole wake, fawailun, basi ole wake, thumma wailun, kisha ole wake, thumma wailun, kisha ole wake, liqadi al-ardi min qadi as-samaa, liqadi al-ardi min qadi as-samaa. Ole wake hakimu wa ardhini siku atakapokutana na kadhi wa mbinguni. Maneno haya mmeyaelewa? Tuko pamoja Waislamu? Atakapofanya dhulma mtawala katika ardhi hii, yeye na walinzi wake, yeye na mabodyguard wake, yeye na crew yake nzima, na atakapofanya dhulma hakimu wa ardhini, basi ole wake, kisha ole wake, kisha ole wake hakimu wa ardhini siku hiyo atakapokutana na hakimu wa mbinguni. Ndugu zangu, mahakama hii ya Allah jalla fi ulah ni mahakama ambayo ina wasifu wake maalum na ina vigezo vyake maalumu vya kuhukumu. Lakini pia mahakama ya Allah jalla fi ulah ina sifa zake maalumu katika kuhukumu. Na cha kushangaza, narudia kwa msisitizo, cha kushangaza, mahakama ya Allah jalla fi ulah itafanya kazi yake open. Ndugu zetu wa duniani wana chemba mbili, wana private chamber na open chamber. Hivi ndivyo wanavyosemaga, mimi nanukuu tu. Kuna ile unaingia chumbani we na hakimu na wakili wako, na kuna ile kwenye ukumbi. Sasa mahakama ya Allah siku ya Kiyama mambo yatakuwa wazi kabisa, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ametuweka wazi ya kuwa hatomdhulumu mja wake siku hiyo. Katika suratu Qaf imekuja aya, Allah anasema wama ana bidhallamin lilabid, wala mimi Allah si mwenye kudhulumu waja siku hiyo. Katika suratu Az-Zukhruf anasema Wama dhalamnahum walakin anfusahum yadhlimun, na wala hatukuwadhulumu bali wao ndio waliodhulumu nafsi zao. Sasa ndugu zangu Waislamu, baada ya kupata utangulizi huu juu ya mahkama ya Allah jalla fi ulah, nataka sasa uanze kuniazima masikio upate kusikia mashahidi wa aina nne niliyokuletea siku hii ya leo, watakaokuja kukutolea na kututolea ushahidi siku ya Kiyama. Ingawa muhadhara wangu unasema viungo hivi vitakuja kukuumbua siku ya Kiyama, mimi nimeona nisiishi na shahidi mmoja tu, bali nikujazie na mashahidi wengine ili nikupanue zaidi kifikra na kimawazo. Shahidi miongoni mwa mashahidi siku ya Kiyama kwa wanadamu, ashahidu alawwal min ashuhud fi sahati alqiyama hiya al-ardu allati namshi alaiha, hii ardhi ambayo mimi na wewe tunatembea juu yake, ardhi itasema, ardhi itatoa ushahidi juu yetu ndugu zangu. Na hayo kayasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Az-Zalzala, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Siku hiyo baada ya kufufuliwa, baada ya ufufuo, ardhi itahadithia akhbari zake. Kwa lugha nyepesi ya sasa, ardhi itamwaga sera siku ya Kiyama. Bi anna rabbaka auha laha, ardhi haitosema, ardhi haitohadithia, ardhi haitokuwa shahidi juu yetu na dhidi yetu, isipokuwa Allah ndiye aliyeiletea wahyi iseme. Walidhalika imekuja hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisherehesha aya hii, na sote tunafahamu ya kuwa mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa almufassiru alawwalu lilqur'ani alkarim, yeye ndo mfasiri wa kwanza wa Qur'ani tukufu. Walima la, na kwa nini asiwe mfasiri wa kwanza wa Qur'ani tukufu wakati Allah anamwambia wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, na tumekuteremshia Qur'ani ewe Muhammad ili upate kuwafafanulia, kuwawekea bayana, kuwatafsiria kile kilichoteremshwa juu yao. Katika Jamiu Tirmidhi hadithi nambari 3353 Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipokuwa akiwasomea sura hii masahaba zake, idha zulzilatil ardu zilzalaha, kumbukeni ardhi itakapotikiswa utikisaji wake. Wa akhrajatil ardu athqalaha, ardhi itakapotetemeshwa Kiasi ambacho ardhi ikatoa, ardhi ikatapika vizito vyake. Mimi na wewe maiti waliohifadhiwa katika ardhi, ardhi Allah ataipiga bonge la mtetemeko na ardhi itacheua na kutapika. Hatimaye waliokaa juu ya ardhi ni mimi na wewe. Mwanadamu atakapoona mambo ni mazito, ardhi imetetemeshwa kiasi ambacho imetoa vizito vyake, maiti wote waliohifadhiwa ndani ya ardhi. Waqala al-insanu ma laha, mwanadamu anasema kuna nini, kulikoni leo, mbona mziki ni mnene? Sikusudi ule mziki wa yoya jamani, eh? Nakusudia kwamba leo balaa, si ndio hivyo, jambo ni zito, eh? Tunakwenda wakati mwingine lugha tuelewane manake, eh? Mwanadamu atasema waqala al-insanu ma laha, mwanadamu atasema leo ardhi ina nini, leo kulikoni, leo habari nzito. Bianna rabbaka awha laha yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi sasa itatoa hadithi, itasema, itatoa habari zake. Bianna rabbaka awha laha, kwa sababu Mola wako mlezi yeye ndiye aliyeipa wahyi na amri ardhi iseme. Mtume Muhammad amekuja kutafsiri akasema, atadruna ma akhbaraha, je, mnajua habari zake ni zipi? Bi an yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itahadithia habari zake. Hizi habari zake ni zipi, mnazijua? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Masahaba wakasema Allah na mtume wake ndio wenye kujua. Ndipo akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa inna akhbaraha, hakika ya habari zake zinazokusudiwa katika aya hii, antashhada, ni kwamba ardhi itatoa ushahidi, ala kulli abdin, juu ya kila mtumwa wa kiume, au amatin, na juu ya kila ya mjakazi, bima amila ala dhahriha, juu ya yote aliyoyafanya juu ya mgongo wake. Taqulu, ardhi itasema, amilta kadha wa kadha, ulifanya kadha wa kadha, yauma kadha wa kadha, siku kadha na kadha. Hapa bado sijaingia kwa viungo vitakavyo tuumbua siku ya Kiyama. Nimetaka tu nijengee muhadhara wangu ulinzi imara na nguzo imara, na ni kwamba vitakavyokuja kutuumbua siku ya Kiyama ni vingi sana. Miongoni mwa hivyo, ardhi hii tunayoikanyaga itatema cheche siku ya Kiyama. Itasema fulani bin fulani, ulifanya kadha wa kadha juu ya mgongo wangu, siku kadha wa kadha ulifanya hivyo. Na kuomba Allah, na kuomba Ar-Rahman, tusitiri siku ya Kiyama, usitufedheheshe siku ya Kiyama, tulindie aibu zetu, mapungufu yetu, kwani sisi kuanzia chini mpaka juu ni aibu na mapungufu matupu. Tusitiri sisi na wazazi wetu wawili, tusitiri sisi na vizazi vyetu na Waislamu wote kwa ujumla. Na kuomba kwa jina lako la Allah na Ar-Rahman. Nawe umesema katika Suratul Isra, qul ud'u Allaha au ud'u Ar-Rahman, sema muombeni Allah kwa jina lake la Allah au muombeni kwa jina lake la Ar-Rahman. Ayyamma tad'u, vyovyote vile mtakavyomuomba. Walahul asmaul husna, yeye ana majina mazuri mazuri. Viungo hivi vitakuja kukuumbua siku ya Kiyama. Katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2969, Hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Anas anatuambia kunna ma'a nabiyyi sallallahu alayhi wasallam, siku moja tulikuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fadhahika ghafla, tahamaki, tunamkuta Mtume anacheka peke yake. Faqulna, wakamwambia Allah daima akufurahishe ewe Mtume wa Allah. Akasema faqala hal tadruna mimma adhak, mnajua kipi kinachonifanya nicheke? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiye wenye kujua. Akasema min mukhatabati al-abdi rabbahu, kinachonichekesha, kilichonifanya nicheke ni pale mja atakaposimamishwa katika mahakama kuu ya Allah, atakapoamua kujitetea, mja atakapokuwa anamsemesha Allah wakati anajitetea mbele ya mahakama ya Allah. Kumbuka hakimu ni mmoja tu, ni Allah jalla fi ula. Mja atasemaje? Mja anataka kumbembeleza Allah, atasema qal, atasema mja, ya Rab, ewe Mola wangu mlezi, alam tujirni min adh-dhulm, hukuniokoa na dhulma wewe? Yani kwa taarifa yako, anataka kumtengeneza Mungu mwanadamu. Alam tujirni min adh-dhulm, ewe Allah, hujanifanyia neema nyingi, umenifanyia ihsani nyingi, hukuniepusha na dhulma. Wengi katika wanawachuoni wanasema ukisikia neno la dhulma katika Qur'ani na Sunna, ghaliban dhulma ya hapa na kusudiwa shirki. Luqman alimwambia mtoto wake, ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Allah. Kwa nini? Inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma nzito kabisa. Sasa mja anamwambia Allah, ya Rab, alam tujirni min adh-dhulm, Allah hukuniepusha na dhulma mimi, hukuniepusha na shirki mimi. Allah huku anacheka anasema, bala, nilikuepusha na dhulma. Manake mwanadamu atakaposimamishwa pale ataambiwa jitetee, ndipo sasa anaanza kutengeneza mazingira. Ya Rab, unajua mimi madhambi ninayo, lakini katika madhambi yangu hakuna shirki. Uliniepusha na shirki, uliniepusha na dhulma ya shirki. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia leo tutakuhisabia matendo yako yote wazi kabisa, kinaga ubaga. Ndipo mja eti atachagua mashahidi mwenyewe. Atasema fayaqul, mja atasema fa inni la ujizu ala nafsi illa shahidan minni, ya Rabbi, nakuomba katika kujitetea kwangu katika mahakama yako siku hii ya leo, mashahidi ninaowaridhia mimi, ninaowakubali mimi, watokane na mwili wangu. Akiamini mkono hautokusaliti, akiamini jicho halitokusaliti, akiamini miguu haitokusaliti, akiamini ngozi uliitengeneza sana, ukiipaka paka mafuta zaitun, ukiipaka paka losheni mbalimbali, viungo vyako utadhani havitokusaliti kwa sababu haviko tayari kuingia motoni. Atasema fa inni la ujizu ala nafsi illa shahidan minni, ya Rabbi, leo sikubali mashahidi ila watokane na mimi, watokane na mwili wangu. Allah atasema kafa binafsika alyawma alayka shahida, yatosha leo.
Mashahidi kutokana na nafsi yako. Amemkubalia na iwe hivyo. Wabilkirami lkatibina shuhuda, Allah anamwambia leo yatosha, mashahidi kutokana na wewe mwenyewe, mwili wako, nafsi yako, lakini pia waandishi wangu waliokuwa wakiandika yote ulioyafanya duniani pia watakuwa ni mashahidi juu yako. Fayuqalu liarkanihi, Allah sasa atasogeza mashahidi, si wazee wa mabaraza, siyo maloya wa sasa, siyo wanasheria wa Tanzania, wala siyo mawakili wa Tanzania. Allah atawasemesha mashahidi, atawaambia fayaqulu liarkanihi, Allah atayambia viungo vyake, antiqi, viungo tamka, viungo sema, viungo toa ushahidi juu ya mtu wako huyo. Hapa ndipo viungo vitakavyomwaga sera zao juu yako. Fatantiqu al-arkanu bi'amalihi, viungo vitaanza kutamka na kutoa ushuhuda na kutoa ushahidi juu ya matendo yote yaliyofanywa na binadamu huyo. Baada ya viungo kumwaga sera na kutoa ushahidi, na hivi punde nitakwambieni viungo gani hasa vitakavyokusaliti, viungo gani hasa vitakavyokutolea ushahidi, viungo gani hasa vitakavyokuumbua siku ya Kiyama. Baada ya viungo kutiririka, baada ya viungo kumwaga sera zake, baada ya viungo kukutolea ushahidi mbaya dhidi yako, thumma yukhalla bainahu wa baina alkalami, kisha mwanadamu mdomo utafunguliwa. Si katika suratu Yasin Allah anasemaje? Alyawma nakhtimu ala afwahihim. Maana yake nini? Leo tutaziba midomo yao. Wakati ule viungo vinaambiwa sema, semeni, mdogo umefungwa. Baada ya viungo kusema, mwanadamu atafunguliwa mdomo wake. Atasemaje? Katika hadithi hii hatovisemesha. Katika suratu Fussilat atavisemesha, hata wewe unaniumbua leo. Katika hadithi hii atapanic, atasema bu'dan lakunna wa suhqa, poteleeni mbali nyinyi, muangamie leo, mmeangamia kwa taarifa yenu, mnadhani mnanisaliti, tutaingia motoni kama nilivyo na viungo vyangu. Ataviambia viungo vyake. Fa'anna kunna kuntu unadil, kujitetea kote nilikuwa nikiwatetea nyinyi, kwa kuwa mmenisaliti, tutakwenda kula sahani moja motoni, tutaingia sote motoni. Ulimi unasema hivyo, ulimi shekhe, domo shekhe, hatari. Sasa hapa nataka nikwambie kiungo gani cha kwanza kusema siku ya Kiyama dhidi yako. Kiungo gani hasa kitakachotoa ushahidi dhidi yako, dhidi yangu siku ya Kiyama? Na hapa kwa yule ambaye ananifuatilia kwa umakini, anaweza akaona hadithi hii inagongana na aya nyingine. Kuwa makini, alafu utaona pengine kuna kugongana. Katika Al-Mu'jam Al-Awsat ya Al-Imam At-Tabarani juzu ya 6 ukurasa 275, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, hahuna tuhsharun wa aumaa ila sham mushatan wa rukbanan ala wujuhikum. Moja ya masiku Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aligeukia Sham, aligeukia upande wa Sham, akawaambia masahaba, hahuna tuhsharun, qiyama itasimamia huko, nyote mtafufuliwa kutokea huku Sham. Kisha akasema wengine wataielekea Sham kwa miguu na wengine wataielekea Sham kwa vipando. Bali imekuja hadithi nyingine sahihi inasema kiyama haitosimama mpaka sote tukutane Sham, mpaka kuna moto utatoka Adan, moja katika miji ya Yemen. Yule aliyekwenda Adan anajua ukitaka kuingia katika mji wa Adan ni mji ambao una milima sana, majabali mengi sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Allah atatoa moto kutoka katika mji wa Adan, unakwenda kwa spidi kama tairi la gari kukusanya watu. Huko Tanzania moto unakufuata kwa nyuma. Ukitaka kuelekea nje ya Sham moto unakujia mbele, mpaka uhakikishe moto tunakutana wote Sham, ndipo sasa paragumu la kiyama litapigwa. Habari nzito sana. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anawaambia masahaba mtafufuliwa kutoka huku upande wa Sham, kisha akasema ta'tuna Allaha yawmal qiyama, nyote mtamjia Allah siku ya Kiyama, ala afwahikumul fidamu, hali ya kuwa nyote midomoni mmefungwa. Subhanallah. Fayakunu awwalu ma yu'ribu min ahadikum, siku hiyo ya Kiyama mtafufuliwa hali ya kuwa mmezibwa midomo. Kiungo cha kwanza kitakachoongea katika miili yenu alfakhidh, paja shekhe. Wama adraka mapaja shekhe, paja shekhe. Salamu ziende kwa wale waliochezea sana mapaja ya wasichana wasiokuwa halali yao. Paja jamani litaongea. Ameipokea Limamu Tabarani katika Al-Mu'jam Al-Awsat juzuu ya 6 ukurasa 275. Kisha anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla ya paja kusema na mwanadamu baada ya kufungwa mdomo, na kwa kuwa mwanadamu mwenyewe kataka mashahidi watokane na yeye, ama sio? Wakati huo sasa akishapigwa mdomo mwanadamu anafanya mahesabu yake, fayatafakkaru fi nafsihi man dha alladhi yashhadu alayhi, atakuwa anafanya tafakari, anawaza kiungo gani kitamsaliti, kiungo gani cha kwanza kumtolea ushahidi. Maskini mwanadamu upeo wake ulivyokuwa ni mdogo sana, anachagua viungo vyake vimtolee ushahidi, eti huku akiamini ya kuwa viungo havitomsaliti, kwa sababu akipelekwa peponi au motoni, kwa sababu akipelekwa motoni hatoingia bila ya pua, mdomo, sikio, mikono na miguu na ngozi. Ama sio, ndugu zangu? Na ndio maana vitakaposema viungo nasema poteleni mbali, mtaingia motoni, nilikuwa nikiwatetea, hamuna maana yoyote nyinyi. Fayatafakkaru fi nafsihi, atatafakari katika nafsi yake, man dha alladhi yashhadu alayhi, ni nani atakuwa wa kwanza kumtolea ushahidi juu yake.
Anasema Mtume Muhammad, wayuqalu lifakhdhihi antiqi, paja lake litaambiwa, paja sema, paja mwaga sera, paja sema aliyoyafanya huyu jamaa yako. Fatantiqu fakhdhuhu wa famuhu wa lahmuhu wa idhamuhu biamalihi, paja lake litatoa ushahidi juu ya matendo yako. Paja lako litatoa ushahidi juu ya matendo yako. Mdomo wako utatoa ushahidi juu ya matendo yako. Nyama yako itatoa ushahidi juu ya matendo yako, mpaka mfupa wako utatoa ushahidi juu ya matendo yako. Hadithi hii pia ameipokea Imamu Muslim kwa nambari 2968. Swali, shekhe, mbona watu changanya? Mdomo wake pia utatoa ushahidi juu ya matendo yake, na hapo hapo Allah anasema mdomo unazibwa. Nitakwambia kitemeke temeke, la tatapapar inna Allaha la yuhibbu almutapappirina. Usiwe na papara shekhe, twende sambamba. Sio aya eh? Maneno atemeke, usinichomekee. Wakati wakakata hii peke yake, tulikwambieni huyu sio hafai, kaja na aya yake, hebu angalieni, la tatapapar, usiwe na papara, inna Allaha la yuhibbu almutapappirin, hakika ya Allah apendi wenye papara. Sijasema aya shekh, nimesema maneno yetu atemeke. Binadamu kaumbwa na papara eh? Kwa kwamba usiwe na papara. Kuna sehemu pia Qur'ani inathibitisha ulimi pia utasema. Subhanallah. Na ni aya ya Qur'ani, hakuna aya hadithi, aya dhaifu. Unaweza kuona bashekhi hii hadithi sawa akapokea Muslim, lakini Muslim kwani hana hadithi dhaifu? Hata Bukhari anazo shekhe, utasema hivyo eh? Hakuna aya dhaifu. Tulia kima, utaona ulimi nao vile vile utalazimika kusema. Ndugu zangu Waislamu, katika Suratu Nur aya nambari 24 25 nakupa sasa ushahidi. Mdomo hautofungwa muda wote, kuna muda utafungwa, kuna muda utafunguliwa. Na ndio maana katika hadithi ya Al-Mu'jam Litabarani nimekupeni ushahidi sahihi viungo vitakavyosema. Ulimi, mdomo utafunguliwa useme, unakubali hukubali. Tumeelewana jamani eh? Sasa chukua aya ya Qur'ani ikisema ya kuwa ulimi nao utakutolea ushahidi. Katika Suratu An-Nur aya ya 24 25 Allah anasema, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, kumbukeni siku ambayo ndimi zao zitakapowatolea ushahidi. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, kumbukeni siku ambayo ndimi zitakapowatolea ushahidi watu wao. Wa aidihim, na mikono yao itakapowatolea ushahidi. Ya Rab, bwana huyo aka mzee wa kupapasa, kapapasa sana watoto wa watu, ya Rabbi huyo. Wa arjuluhum, miguu itatoa ushahidi. Ya Rabbi, nikisikia mihadhara huwa nauchubua, lakini disco liko sikosi kabisa. Ya Rab, jamaa huyu aka wa kutekeleza appointment na mademu, wakikubaliana saa 3 usiku Kilimanjaro hoteli ya Sheikh anafika kabla saa 3, ya Rabbi. Lakini mambo mengine yote yuko nyuma, alikuwa hatekelezi ahadi. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, Kumbukeni siku hiyo ndimi pindi ambapo zitakapowatolea ushahidi watu wao, wa aidihim, na mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, bima kanu ya'malun, juu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Hapa tayari tumekwisha pata ushahidi kutoka katika Qur'ani na Sunna. Kiungo cha kwanza kutamka kitakuwa paja. Sheikh, limeficha ficha vitu Sheikh, kama lilivyo linastiriwa, siku ya Kiyama ndo wa kwanza kufichuka, la kwanza kufichuka. Na tukapata ushahidi mwingine hapa ya kuwa ndimi zitatoa ushahidi, mikono itatoa ushahidi, miguu na itatoa ushahidi. Allah anasemaje? Yawma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haqq, siku hiyo Allah jalla fi ulah atawalipa malipo yao ya haki. Wayalamuna anna Allaha huwal haqqul mubin, na watajua siku hiyo ya kuwa Allah ndio wa haki tena aliye wazi kabisa. Ndugu zangu, mdomo siku ya Kiyama utapigwa muhuri, lakini katika wakati maalum. Ulimi utaruhusiwa kusema baada ya viungo vingine kusema. Baada ya viungo vingine kusema ndipo ulimi utapewa ruhusa sasa ujitetee, useme. Katika hadithi ya kwanza haitosema zaidi ya kulaani viungo kwamba nilikuwa nikiwatetea nyinyi, nikiwapigania nyinyi, nikiwahami nyinyi, kwa hiyo nyinyi hamna maana yoyote, bu'dan wa suhqan, poteleeni mbali, angamieni la ushauri lenu, tutaangamia pamoja. Sikiliza katika suratu Yasin Allah anasemaje? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutapiga, Kiswahili cha tafsiri cha haraka haraka, tutapiga mihuri midomo yao, ikiwa na maana tutaziba midomo yao. Watukallimuna aydihim, na vitatusemesha mikono yao. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Angalia, Allah anasema mikono itatusemesha, miguu itatoa ushahidi juu ya yale waliokuwa wakiyatenda. Sasa njoo uone mwanadamu Allah anavyotupigia picha yake, namna atakavyokuwa, atakavyobabaika, atakavyotahayari, atakavyoumbuka, atakapokuwa mdogo kama nukta, kiasi ambacho mwanadamu atashangaa kiungo katika viungo hivi kimoja ndo atakishangaa, kiungo kimoja atakishangaa na atakiuliza sasa, hata wewe. Ina maana hii ni wazi kwamba binadamu mikono, viungo vingine kusema hatoshangaa sana, lakini kiungo kimoja atakishangaa sana. Katika suratu Fussilat aya nambari 19 hadi 22, sikiliza Muislamu maneno ya Mola wako mtukufu Allah jalla fi ula. Allah anasema wa yawma yuhsharu a'da'u Allahi ila an-nar wa yawma yuhsharu a'da'u Allahi ila an-nar Keni siku hiyo ya Kiyama maadui wa Allah watakapoingizwa motoni. Fahum yuzaun, tena watakapopelekwa kwa makundi, watakapogawanywa wakapelekwa kwa makundi kwa makundi. Hatta idha ma jauha, hata watakapoijia, hata watakapoujia moto wa Allah, watakapoingizwa ndani ya moto. Shahida alaihim sam'uhum, narudia kwa msisitizo Shahida alaihim sam'uhum, masikio yao yatawatolea ushahidi. Ya Rab, niliumia sana kwa miziki. Baby baby ilikuwa nyingi sana. Juzi juzi she wakati niliingia kwenye mtandao mmoja nikakuta mtu mmoja anaimba, na inaonekana yeye anafuatisha mwimbo huo kama ilivyo katika mtandao mmoja unaitwa TikTok. TikTok maana yake unaelewa? Tiki sema siku ya Kiyama. TikTok, tiki sema siku ya Kiyama, na TikTok itasema siku ya Kiyama kwa taarifa yako. Anasema baby, niko tayari kukupa roho, nakupa moyo, nakupa macho, nakupa kila kitu baby. Nikasema pumbavu, Mola wako mlezi hujawahi kwamba ya Rab, nakupa kila kitu changu ni vya kwako. Wazee wako hujawahi kuambia ala ain wa rasi ya ummi, mamangu uko juu ya kichwa changu, nini wewe unaniomba mipesa, nitakupa roho yangu mzima, hujawahi. Lakini baby unambembeleza, nitakupa macho, nitakupa moyo, nitakupa nini, nitakupa mwili mzima. Si zina hiyo au sio zina? Sasa Allah anasema shahida hatta idha ma jauha, hatta watakapoujia moto wa Jahannam. Shahida alaihim sam'uhum, masikio yao yatawatolea ushahidi. Ya Rabbi, nimesikia sana, nitakupa roho, nitakupa nini, nitakupa nini ya Rabbi. Ya Rabbi, jamaa kanitesa sana. Qur'ani hataki, akifungua YouTube akiona Qur'ani anapitisha. Yeye anatafuta baby, nitakupa nini, nitakupa, anatafuta hizo yeye. Masikio atakusaliti baba, utake ndo hivyo hivyo na usitake ndo hivyo hivyo. Je, masikio peke yake? Sikiza Allah anasemaje? Shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum. Subhanallah. Narudia kwa msisitizo. Shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Masikio yao yatawatolea ushahidi mbaya. Macho atasema ya Rabbi, nimeona haramu nyingi. Wajuluduhum, na ngozi itasema ya Rabbi, alikuwa akinisisimua sana katika kupapasa na kupapasana, papasa na papasana pasi na kusubiri siku ya Kiyama. Sasa sikiza, mwanadamu atakapochanganyikiwa hatoiuliza, Hatoyauliza masikio kwa nini umenitolea ushahidi, hatoyauliza macho kwa nini umenitolea ushahidi. Yeye anashangazwa na ngozi kusema. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, watasema kusemesha ngozi zao, ngozi yangu, kwa nini umenitolea ushahidi? Ngozi inajibu Sheikh, tit for tat Sheikh, papo kwa papo Sheikh. Si imeambiwa iseme, itaacha kusema. Sikiza ngozi itakavyokujibu tena kwa kujiamini kweli kweli. Qalu antaqana Allah, ngozi itasema usinilaumu Bwana, mimi nimepewa amri ya kusema, amenitamsha Allah. Qalu antaqana Allah, ngozi itasema Allah ndiye aliyetutamsha. Alladhi antaqa kulla shay, Allah ambaye ndiye anaitamsha kila kitu, sio peke yangu liyotamka, katutamsha wengi, katufanya wengi tutamke leo. Wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un, naye Allah ndio aliyekuumbeni tangia awali na kwake mtarejea. Nataka nihitimishe kwa kipande cha aya kutokana na muda. Allah anasema sasa, Allah naye baada ya kuona mwanadamu kashangazwa ngozi kumwaga sera, ngozi kusema, ngozi kutamka, ngozi kukusaliti kunisaliti, ngozi kukuumbua kuniumbua, ngozi kukufedhehesha kunifedhehesha. Allah tusitiri daiman wa abadan fi dunya wal akhirah. Allah anasema wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum, na hamukuwa wenye kujificha. Yani nyinyi leo mnaumbuliwa, hamkuwa na usiri nyinyi, hakukuwa na sababu ya masikio yenu kukutoleeni. Yani kulikuwa hakuna jinsi, kulikuwa hakuna jinsi masikio yenu kukutoleeni ushahidi, macho yenu kukutoleeni ushahidi, ngozi yenu kukutoleeni ushahidi. Kwa nini? Kwa sababu hamkuwa na usiri. Hivi vinaishi na nyinyi, vinajua kila kitu chenu. Hivi vyote vinaishi na nyinyi, vinajua siri zenu, harakati zenu, ufedhuli wenu, ukaidi wenu na uchafu wenu na madhambi yenu. Walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, lakini kwa fikra zenu zilizo mbaya, eti mlikuwa mkidhani ya kuwa eti Allah hajui mengi mnayoyafanya. Wadhalikum dhannukum birabbikum ardakum faasbahtum min alkhasirin, na kwa dhanna yenu hiyo mbaya ya kumdhania Allah kwamba hajui mengi mnayoyafanya, ndipo Allah akawa ni mwenye kuwadhalilisha siku hii ya leo, nanyi mkawa ni miongoni mwa waliopata hasara. Sheikh, wakati namalizia nawaambia waumini, Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam naye ni miongoni mwa watakaotoa ushahidi dhidi yetu. Itakuwaje siku hiyo? Kila umma tutakapomleta shahidi wao, nawe Muhammad tutakuleta uwe shahidi juu dhidi ya ummati wako. Mtume aliposikia aya hii alilia sana maskini, akaa yeye atutolee ushahidi mbaya sisi. Subhanallah. Kwa kumalizia kabisa, miongoni mwa mashahidi Malaikatur Rahman, na wao watatoa ushahidi. Kwa nini wasitoe ushahidi? Wao si ndio waandishi kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, ni waandishi watukufu watakatifu, wanajua yote mnayoyafanya. Malaika nao wataplay part yao, watasema ya Rab, naam, hili tulimwandikia, hili alilifanya, pua haikusema vibaya, alikuwa anabugia sana unga huyu mwana la kwa la zangu mwana kama Ulaya mwana baba, pua itaongea mwana. Si ndio mko hivyo mateja bwana, hawana maana yote shekhe. Siku moja nilipaki gari pahala, nikawa naenda kwa miguu msikitini kwangu veterinari, ilikuwa kuna jam kubwa sana. Basi nikapita katikati ya pahala panauzwa gongo, mateja wamejaa. Ah, ustazi umepotea njia, ustazi unakuja kufuata nini hapa? Mimi nikawa sitaki kuwasikiza. Mmoja akasema, mwana amumjui huyu mwanangu, huyu anasoma kasida vizuri huyu, yaani ana sauti nzuri kinoma huyu mwanangu anasoma kasida vizuri. Nikasimama, unanijua mimi? Sema mwana unasoma kasida vizuri sana wewe. Nikaba kasida yangu unayo? Akasema mwana. Akatokea mwingine kanisikilizisha nasoma aya katika Suratul Baqara, eti ndo kasida hiyo. Sasa kila kiungo kitasema siku ya Kiyama, ndugu zangu, na malaika watasema juu ya yale walioandika. Muhadhara wangu wa leo niseme pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea au nikachapia au nikatereza ni maumbile ya kibinadamu na hakuna aliyokamilika. Na isitoshe wallahi leo naumwa na mafua makali sana. Niombee Allah nipe siha na afya mimi, na tupe siha na afya sote, na atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa. Lakini kubwa, Allah atupe ikhlas, atutakabalie kila kheri tunayoifanya na ajalie katika mizani ya hasanati zetu. Shekhe, kabla hujasimama kwa ruhusa, kabla hujasema kwa ruhusa yako na ruhusa ya Sheikh Abdullah imamu wa msikiti, mimi nina ombi moja kwenu. Wangapi watanikubalia ombi langu? Nina ombi moja kwenu, wangapi watanikubalia ombi langu? Wengine wanaona umeuchubua kidogo. Jamani, natumia fursa hii nikuambieni ya kuwa tarehe 17 mwezi ujao tukutane kwa Mtetezi. Tarehe 17 mwezi ujao, mwezi wa 4, siku ya Jumapili hiyo, tukutane kwa Mtetezi, uwanja wa Taifa, katika mashindano ya Qur'an. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Qur'ani ni mtetezi, itakuja kuwatetea watu wao. Kama tunavyojaza vile viwanja kwa ajili ya Simba na Yanga, njoo tarehe 17 mwezi ujao kwa Mtetezi, Qur'ani tukufu ili ije kukutetea. Sheikh, wakati na kuomba utakapoongea pia tutangazie na Mtetezi atakapokuwa katika maeneo mengine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.